Naibu wa Rais William Ruto amesema kwamba serikali ya Jubilee haitounga mkono pendekezo la kuifanyia marekebisho katiba. Akihutubia katika eneo la Naivasha, Ruto amesema kwamba changamoto zinazokabili ugatuzi hazifai kutumiwa kama kigezo cha kuifanyia katiba marekebisho. Amesema haya huku bunge likijitayarisha kujadili miswada kadhaa kuhusu marekebisho ya katiba ambayo tayari imefikishwa kwa mwanasheria mkuu.
Ambapo naibu rais William Ruto aliwaomba wanasiasa kuipa serikali muda wa kushughulikia mambo tata kuhusu katiba badala ya kuwa na pupa ya kuifanyia marekebisho.
Our position as government is that this is not the opportune time to discuss amendments to the Constitution.
Miswada kadhaa inayolenga kuifanyia katiba marekebisho ipo jikoni, ukiwemo mswada uliotayarishwa na mbunge wa Mwingi ya Kati Joe Mutambu unaopigania kupunguzwa kwa kaunti hadi 10, kupunguzwa kwa wabunge, maseneta, magavana na kuondolewa kwa viongozi wateule ili kupunguza matumizi ya juu ya fedha za serikali.
Hizi macounties tulichukua macounties kwa pupa, tulikuwa hatukukuwa tayari. Tuanze na kidogo, hata wao wapunguze ma ministers zao na ministries zao, waweke zile ministry ambao zinaweza kufanya kazi kwa zile county ziko hapo.
Pieces of legislation can be changed here and there, but overall, I think we are well on course in making sure that we implement this Constitution.
Isitoshe, kamati ya bunge kuhusu bajeti pia tayari imetenga shilingi milioni 80 za kuifanyia marekebisho katiba. Lakini Ruto amesisitiza kuwa serikali ya Jubilee ina nguvu za kustahimili mawimbi ya changamoto zinazoyumbisha ugatuzi na kuwa hakuna haja yeyote kutiwa tumbo joto na changamoto hizi.
We will chew gum as we scale the stairs, and we will not bite our lips, and we will not stumble.
Ameahidi kuwa licha ya changamoto zilizopo, serikali ya Jubilee haitokatiza shughuli ya kusambaza fedha zilizotengewa maeneo ya kaunti.
As national government, we wait for money. As county governments, money waits for county governments. That is the commitment we have to devolution.
Amekariri kuwa badala ya kutumia njia ya mkato kusuluhisha shida zinazowakabili Wakenya, subra ndio muhimu, kwani kupitia ugatuzi, ubaguzi, ukosefu wa usawa katika ugavi wa rasilimali na mfumuko wa gharama ya maisha zitashughulikiwa. Je, wabunge watamsikiliza au wataendeleza ajenda yao ya kuifanyia katiba marekebisho? Zubeda Kome, KTN Leo.